Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ametoa siku 7 kwa Shirika la Viwango Tanzania TBS kufika katika kiwanda cha uzalishaji magari cha Ali Masudi maarufu Masudi Kipanya ili kufanya ukaguzi na kutoa vibali vinavyohitajika ili kuruhusu uzalishaji. Akiwa katika ziara ya kiwandani hapo, ameahidi ndani ya siku 14 atarudi akiwa na taasisi zote zinazohusika na udhibiti wa ubora ili kuharakisha mchakato wa kiwanda hicho kuendelea. Akizungumza jana tarehe 12 mwezi wa 4 2022 Vingunguti, Dar es Salaam, alipotembelea katika kiwanda hicho, katibu mkuu amefafanua kwamba ilani ya CCM iliahidi na inaendelea kuweka msukumo katika ubunifu, hivyo akiwa mtendaji mkuu wa chama atahakikisha wanathamini mchango wa wazalishaji wa ndani kikiwemo kiwanda hicho, na hivyo uwezeshaji wa kiwanda hicho ni muhimu ili kuongeza ajira kwa wananchi, kukuza teknolojia na kupunguza matumizi ya fedha za kigeni. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Moja ya watu wanaofikiri vizuri wanafikiri kwenye mazingira ya kusukuma mawazo yenye tija, kusukuma watu wanaotazama mambo kwa namna ya tofauti, kusukuma ajenda ambazo zinakwenda kuleta matokeo. Na wazo halitokei hewani, lakini matokeo ya wazo hayatokei hewani pia. Ndugu yetu Kipanya alikuwa na uwezo wa kubuni, akachora, akatuonyesha kwenye katuni, akaishia hapo na maisha yakaendelea. Alifikiria, akabuni, akatafuta watu. Umeona vijana hapa wote hao, maana yake maisha yao yanaenda, lakini na ubunifu unaendelea kuingia vichwani mwao kupitia wazo ambalo alibuni ndugu yetu. Mimi nimepewa dhamana ya kuwa mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongoza serikali, ili kuonyesha seriousness kwenye kusukuma ajenda ya wabunifu, kupewa msukumo, kuthaminiwa, lakini na kutafutiwa namna ya kusaidiwa ili mawazo yao yalete tija pana. Nimeamua kuja mwenyewe kuja kushuhudia hiki kitu alichofanya. Kwanza nilichukua siku hiyo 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 picha na nikampongeza huko huko alikokuwa nilikoikuta. Lakini baadaye nikasema ni lazima nije nione na nishiriki kumfanya wazo lake liende mbele. Wapo wengi wanaweza wakabeza wakasema huyu jamaa mbona anaigiza, huyu bwana labda anafanya kitu kidogo. Lakini ngoja niwaambie, nenda duniani kote, huwezi kumkuta mtu ambaye ana kiwanda na mtu aliyewahi kupata bahati ya kwenda kwenye mataifa yanayotengeneza magari. Kwa mfano, ukienda Japani, ukienda China, ukienda Ujerumani, ukienda Uingereza na mataifa mengine yote, iwe Marekani na kwingineko, wanakounda magari, kiwanda kimoja hakiundi gari
Kabisa.
Unakuta viwanda 50, 60 mpaka 70 ndio vinaunda gari moja. Huyu amefanikiwa kuwa na wazo la kuanzia mwanzo mpaka mwisho gari inatoka. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa, ni jambo la kuungwa mkono, ni jambo la kuthaminiwa na ni jambo la kupongezwa. Huyu ameonyesha njia kwamba Watanzania sasa tuna uwezo wa kutengeneza viwanda 100 au viwanda 50 kutokana na wazo lake.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu Comrade Chongolo kwa kututembelea. Ni kweli tulipozindua tu kwenye mitandao ya kijamii, watu wa kwanza kabisa kwa maana ya viongozi kuzungumza tena positively, maana alikuwa ni yeye, na sisi ile ilitutia moyo sana. Sikujua kwamba alikuwa na mipango ya kuja kwa, lakini ile peke yake alicho tweet pale, alichoposti kwetu sisi ilikuwa ni kitu kikubwa sana sana sana, kwa sababu nadhani kutambulika, kutambuliwa na watu kujua unafanya nini ni kitu kikubwa sana kwetu sisi. KP Motors tuliichukua kwa uzito mkubwa sana, lakini nilipopigiwa simu kuambiwa kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu anataka kuja kututembelea, kwangu ilikuwa kubwa zaidi, kwa sababu kwa nafasi yake, kwa ubizi aliokuwa nao, kuweka muda na kuja kututembelea sisi, kwa kweli kwetu sisi tumeichukua kwa heshima kubwa sana, na ni kuahidi Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba umetuongezea mafuta kwenye kutuambia tusikate tamaa, kwa sababu wakati tunatengeneza hii gari ama hizi gari hujui kesho itakuwaje. Umeelewa? Kwa hiyo tunamuomba tu Mungu huku tukiendelea kutengeneza, lakini tulipokuja kutoa kama mpaka imefikia hatua ya kukubali kwetu sisi ni kitu kikubwa sana. Ni kuahidi kwamba tayari kuna kundi kubwa sana la Watanzania ambao kupitia gari hii wamehamasika Kunyanyuka na kuendelea na project ambazo na vumbuzi mbalimbali ambazo ama bunifu mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya.